Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Elezee changamoto zako za kushuti video na Zuchu, manake ndio aloshuti video zote za Zuchu. Mlikwenda Kilwa kule, sijui mkakamatwa, sijui nini. Njoo hapa uzungumzie hapa hapa. Njoo hapa. Karibu Director K.
Sasa hivi zamani, unajua mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnajua, lakini ningependa kuongea kitu kidogo kuhusu Zuchu. Zuchu, mimi nitarudi jamani, samahani. Sio mwongeaji kabisa.
Sasa usipoeleza changamoto za video na nini, na wewe ndio ulioshuti video zote, unatengeneza picha. Sawa, sio mwongeaji basi tafuta. Bwana nikatia mic kwa April. Nitakata umeme kabisa.
Zuchu anaweza kila kitu.
Kata tamaa, kutaka kutoka na kila kitu, lakini nataka Darleen aongee kidogo kwa sababu ndio alikuwa mmoja wa watu wa karibu kwake.
Naam, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa huwaga siku zote katika kazi kuna changamoto hususan kwa upande wa wanawake. Kikubwa kabisa tulikuwa tunajitahidi kumtengenezea mazingira toka akiwa yuko ndani bado hajatoka, kwamba unatakiwa kujiheshimu. Mwanamke anatakiwa kujiheshimu. Na alikuwa anapata changamoto nyingi kwamba kukata tamaa na kwenda sehemu zingine mbalimbali, pia wakajaribu kumragai na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku anajua nini alichokuwa anafunzwa na kufundishwa, na katika misimamo yake na misingi yake, na mama yake mzazi ndio alikuwa akimsimamia na kumpa moyo zaidi. Makofi kwa Bi Khadija Kopa. Pamoja na sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu kumchunga na kumtunza, kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa mtu ukiwa sehemu ambapo unategemea kupata kitu fulani, lakini kila siku zinavyokwenda unaona kile kitu hakifiki malengo, huku una shughuli zako zingine unahitaji kujikimu kama mwanamke. Sisi wanawake tunatakiwa kujikimu sana katika mavazi, kupendeza na kila kitu. Zuchu pia alikuwa katika muda huo alikuwa anahitaji vitu kama hivyo, lakini ilifikia kipindi kukata tamaa kwa sababu anaona malengo yake hayafiki mahali alipokuwa anahitaji. Lakini kwa sasa hivi time yake imefika, Mwenyezi Mungu amemfungulia njia, na imani mdogo wangu utafika kwenda mbali zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Asante sana Queen Darleen kwa maneno yako mazuri umeweza kumweleza Bi Zuchu aka Chuchu. Naomba nimkaribishe Alhaji Mbosso Khan Dede, Mwindi wa Kusini, kwa sababu wewe naye ladha zako za nyimbo kama zinaendana endana na Zuchu wewe.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye, sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza namna hiyo. Wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka, tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake. Mbali na hivyo, amepata wakati mzuri wa kujifunza kupitia wasanii wenzake wa kike, wa kiume ambao tupo pamoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi sana na tarehe 18 tutaenda kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akuongoze Zuchu.
Asante sana Mbosso Khan Shedede. Naomba nichukue nafasi hii nimpe Bwana Lava Lava aka Bite Gang. Msinong'onezane hapa, sio wakati wa kunong'onezana.
Kweli kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana, lakini Nitazungumza vile tu ambavyo namfahamu Zuchu kadri niwezavyo. Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tuna ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tukomae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo mpaka leo Zuchu yuko pale, na ana imani sana kwake kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliowakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management. Zuchu, jiandae. Asante sana.
Asante sana Love Bites. Lava Lava. Naomba nichukue nafasi hii ya kumpa ndugu yangu Romy Jons. Huyu kwanza nikuelezea kwamba umesimama hivi, simama watu wakuone kidogo. Zuchu kabla hajarekodi nyimbo zake za albamu, huyu mtu anakuwa anakaa pembeni anarekodi nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Ana nyimbo za Zuchu si chini ya 23 kama sikosei. Karibu bwana Romy Jons.
Bwana, shukrani sana. Asalamu alaikum. Mambo vipi? Mimi nilitaka nisigusie sana kwa upande wa muziki, kwa upande wa nyimbo za Zuchu, lakini kwa sababu bwana Mendez ameanzia hapo, wacha na mimi nianzie hapo hapo kwamba mimi nimepewa labda tuseme ni kipaji au nimepewa uwezo wa kujua kwamba msanii wa aina hii ni msanii ambaye mwenye kipaji, ni msanii ambaye hana kipaji. Hata kama labda huna kipaji, lakini tutakapopata muda mimi na wewe kuingia studio lazima tupate kitu ambacho kiko bora zaidi. Na ndio maana mimi nimeanza kuamini kwa Zuchu mapema zaidi, na ndio maana nikafanya naye nyimbo, tuna nyimbo sijui tatu sijui nne, umenielewa? Lakini pia sikutaka kutoa mimi kabla Zuchu hajawa yuko nje tayari, yani kwamba Zuchu yuko ndani ya lebo na sasa yuko mtaani. Kikubwa ambacho nilitaka kugusia ni kuhusiana na kukata tamaa. Kukata tamaa kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, kukata tamaa kwa aina yoyote, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Nikwambie Zuchu pia, na tushaongea mara kibao, ushakuja mara kibao kwamba bwana RJ mimi nimechoka, RJ mimi naenda kufanya kazi, RJ mama anategemea, lakini nikawa nakwambia endelea kusali, subiria wakati wa Mungu ukifika. Tunaamini kwenye mziki na kipaji chako ni mziki, hakuna kitachoweza kukutoa zaidi ya kipaji chako, umenielewa? Kikubwa ni kuamini kwamba muda wako utafika na kuto kukata tamaa, au vipi? Kwa hiyo uko nyumbani sasa hivi, Liza ambaye ni bilionea amepata ubilionea kwenye miaka, ana miaka mingapi? 45, 50. Liza amepata ubilionea kwenye miaka 50. Angekata tamaa sasa hata kama shimo lake lile lingekuwepo sasa hizi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi, tupende tunachokifanya, tupende tunachokifanya, tufanye kwa passion, tufanye for love. Usifanye kazi kumuonesha bosi kwamba nafanya sana kazi, nataka Simba anione nafanya sana kazi. Fanya kazi wewe, fanya kazi mwenyewe. Jamaa yule pale anafanya sana kazi, Nelly anafanya sana kazi. Hawafanyi kumuonesha Simba kwamba sisi tunafanya, wanafanya kwa wao. Muda muafaka ukifika, muda sahihi ukifika, matunda yako utayaona. Zura, watu wameshakupokea. Umetukuta Wasafi wote tunafanya sana kazi. Nadhani unafahamu. Ken ulali, wote sisi hatulali, tunafanya sana kazi ili wazidi kukupenda, ili wazidi kukuamini. Wewe endelea kufanya kazi wapi, endelea kufanya kazi wapi, bosi wako halali, kwa nini ulale? Thank you so much.
Asante. Kazi kweli kweli. Karibu Don Fumbwe.
Habari zenu ndugu waandishi. Kwa jina anaitwa Don Fumbwe kama alivyotambulisha Don Mendez. Sema mimi sio mzungumzaji sana, lakini nitaongea maneno machache kwa jinsi ninavyomjua Zuchu. Changamoto ambayo labda kubwa kwa Zuchu kwenye upokeaji labda wa simu pindi unapohitaji kwenda kufanya kazi, lakini kikubwa nimpongeze, kila unachomwelekeza anakifanya kwa wakati ulio sahihi. Yangu ni hayo maneno machache. Nampongeza sana, Mungu atamjali, atafika anapotaka. Inshallah.
Asante sana Don Fumbwe, asante sana Don Fumbwe. Naomba nichukue nafasi hii sasa ya kiongozi wake mwingine wa Zuchu aka Chuchu, Ricardo Momo mzee wa Kudehe, naomba nikukaribishe hapa uongee machache. Asante sana. Makofi kwa Momo jamani.
Msimame, msisimame, kaeni. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana nimeona sura za bashasha kwa waandishi, inaonyesha kwamba mmependezewa na hili jambo. Unajua hakuna kitu kibaya kama husda, Na husda unaweza ukamwalika mtu akakuhusudu pasipo wewe kutaraji, lakini ukiona mtu ana smile, anacheka, unajua ameondoa husda. Nipigie makofi. Zuchu kuna kitu amenifundisha na labda na nyinyi niwafundishe ndugu waandishi. Najua kuna wengi ndio mnaanza kufanya kazi za media humu na ndoto na mna malengo. Zuchu ametufundisha msemo mmoja wa kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ili neno kulisikia unaweza kuona kama ni dogo sana, lakini ni kubwa sana. Yaani wewe ukifanya subira tu unakuwa uko pamoja, au jana nakwambia watu Mombasa pamoja na Mwenyezi Mungu. Zuchu ana muda mrefu sana. Mbona sasa muda hizi bwana, tunaweza bwana. Mimi nahubiri nyinyi mnakata bwana. Na muda mrefu sana WCB kabla watu hawakumfahamu. Na alikuwa miongoni mwa kukata tamaa. Labda niwaambie, mimi ndio mfalme wa kuwapa watu nini matumaini. Watu naona hawa, mimi ndio mfalme, gwiji babu la Dar es Salaam, mzee wa Kudele. Vijana kikata tamaa, mimi huwa nawapa maneno mazuri. Na sikwambie mtu, hakuna maneno mazuri isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikongo. Na moyo wa mwanadamu ulivyo kama mwili na maneno kama kipodozi. Kwa hiyo ukitoa maneno mazuri kwa moyo wa mwanadamu unanawiri na unafanya subira. Maana hii namuona Zuchu amenawiri kwa sababu ya subira na vipodozi alipopata kutoka kwangu kwa maneno mazuri. Mtu mzuri eh? Msitaka mwenjoy, nataka mwenjoy. Kwa hiyo Zuchu jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi Zuchu alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD eh. Nikamwambia Zuchu usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Akasema meneja kweli? Nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi wanadamu, Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajua naye mgwiji, utajua naye mwamba. Anataka ufikiri wewe mpaka unaona ni basi ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa Zuchu alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hiyo unaona anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi. Msiwe na choyo. Huu wakati wake huu. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Naogopa. Na mimi kama Keni. Basi ni wajuzi tu kwa Keni vile vyetu vinahitaji uzoefu na mambo. Na miaka miwili nazungumza kwenye mic, sina pressure kwa mzee Yusuf najiamini. Kwa hiyo niwatakie ndugu zangu kazi njema na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kubali kataa, lakini hiyo ndiyo kweli kweli. Sasa kwa nafasi ya media, kumbukeni kitu kimoja ambacho kinaweza media zetu kuwa kubwa ni kuchukua talenti zetu kuzifanya ziwe kubwa. Matamasha yoyote ambayo yanafanyika itakuwa na mwakilishi kutoka Tanzania, basi zinatokaga nafasi kubwa kwa ajili ya media za nchi ya yule msanii anapotokea. Kwa hiyo tutapokuwa tunawapa kipaumbele wasanii wetu wa nyumbani, sio WCB tu peke yake, wote kwa ujumla, wapeni nafasi. Wanapoenda hawaendi peke yao, nafasi zinatoka kwa media zingine, kwa sababu wao ndio wanauelewa kufikisha ile swala nyumbani katika nchi husika kwa yule mtu anaenda kuwakilisha sehemu. Na msisite kuitafuta mkiwa mnahitaji, mkiona mwakilishi ameenda sehemu fulani, kama kampuni yoyote Ya media ambayo inasema inataka kwenda kwenye lile tukio, naomba wasiliana na mimi, nitakupa access ya kwenda katika ile sehemu bila ya kuwa na upande wowote. Hilo kauli yangu chukueni. Kwa hiyo naweza kusema alichozungumza aloongea Lil Ommy ni kitu kikubwa sana. Bila media hamna wasanii. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwenye hilo swala. Sasa kabla sijamkaribisha Zuchu, naomba uongozi wa juu wa WCB ukiwakilishwa na Mkubwa Fella aje aongee kuhusiana na Bi Zuchu. Asante Mkubwa Fella, Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Asante. Mwanzo ile nisalimie, sasa hivi nimeambiwa niseme. Habari za sasa hizi maana nasema sasa. Mimi nashukuru sana kiufupi tu, maana tukiongea maneno mengi yataleta fitna. Kidhati tunapomuona Zuchu tunaweza tukasema tunatengeneza koo nyingine inayoweza kuja kusaidia muziki wetu upande wa kina mama. Zuchu namjua sana, na kumjua kwake kwanza alikuwa meneja mama yake. Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana akaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu na Mungu azidi kuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unasikia, lakini ni watanisaidia. Kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, tunajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio. Alafu unakuja mdomo, mengine mengine yanakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaomba sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia. Mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unayo mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari, Mungu atawalipa mno mno mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile pale ukaongea leo tayari na nyinyi mnaona kabisa picha ya kweli, hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao. Kwa sababu leo mimi ningekuwa labda kwenye upande wa redio au TV, hivi unaongea nini zaidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui eh? Tunaelewana pale tukitakuza sikio. Tukitakuza sikio. Ningemwambia mimi huyu sasa huyu kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukulie watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo huko profesa hakuonekana profesa. Profesa tunamwona sisi kwa sababu tunaona yeye huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu inaomba kabla je Zuchu. Profesa aonekane kidogo. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, sisi tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Sallam na Nasibu, imani tupeleke mziki mbele.
Hapa kwenye kama utaongoza au hapana.
Lakini mwanzo
Lakini na kwa heshima yako na kusema Profesa aletwe aongee mawili machache hapa, basi naomba nimkaribishe Bwana Jamal April hapa mawili matatu aongee Bwana Profesa. Asante.
Okay, sawa. That's power. Kabla hujazungumza, anayecheka anacheka, anayetia neno lake kabla yako anatia. Wanaokutazama kwa bashasha wakisubiri utasema nini, wanakutazama. That's power. Na nguvu ya kweli haina maneno mengi. Huwa unakaa kimya alafu unaachia mawe.
Kama anachokifanya Zuchu, kama anachokifanya watu wote wa WCB. Ametangulia kuongea mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, amezungumza vitu vingi. Mimi nikisema mengine nitavunja heshima, lakini ameongea Mkubwa Fella, ameongea Sallam, ameongea Tambwe, wameongea watu wengi. Alichokisema Romy Jons kuhusiana na uvumilivu na biashara ya muziki ni kitu kikubwa. Yamezungumzwa mambo mengi, lakini mimi nitajaribu kumkumbusha Zuchu vitu vichache sana. Zuchu ni msanii ambaye kama atatumia akili atapata mafanikio makubwa kuliko aliwahi kuyapata msanii yoyote yule wa muziki Afrika. Msanii yoyote yule wa muziki kwa Afrika, msanii wa kike hajawahi kupata bahati kama aliyopata Zuchu. La kwanza, Mungu kampendelea, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ambao mwingine hana. Kwa hiyo nguvu zake aweke hapo. Mungu kamjalia kwenye taaluma ya muziki kuna kitu kinaitwa vocal presence. Akisound Jay-Z unajua huyu ni Jay-Z. Diamond akiimba, akianza tunajua huyu ni yeye. Kuna wasanii wenye sauti ambazo zikianza tunajua ni yeye. Zuchu Mungu kamjalia hiyo bahati. Mungu kamjalia Zuchu, amezungukwa na management inayojua biashara ya muziki. Ni nani ambaye anajua biashara ya muziki Tanzania kwenye soko la loko kulinganisha na Mkubwa Fella au Babtale au Diamond Platnumz? Na nani ambaye anaweza kusema anajua biashara ya muziki ya dunia kujifananisha na Sallam? Hao wote wamemzunguka Zuchu. Mungu kamjalia Zuchu, kampa kila kitu. Wasomi huwa wanasema media ni fourth pillar of the country. Kuna bunge linaloongoza nchi, kuna serikali, baraza la mawaziri, lakini media kwa nguvu iliyokuwa nayo inaweza kufanya mambo makubwa sana. Mtu mmoja tu aliamka Burundi, alafu akasema ingieni mtaani kaueni wale mende, Wahutu wakaenda kuwaua Watusi. Mtu mmoja tu aliamka. Ndio nguvu mliokuwa nayo nyinyi. Leo mmejaa hapa kwa ajili yake Zuchu. Imagine Zuchu anaweza kufanya nini kupitia nyinyi. That's the power you have it. Na nilipofika nilikaa kimya, nilitaka mtambue nguvu maana yake ni nini. Power maana yake ni nini. Zuchu ana nguvu ya management, ana nguvu ya Mungu ambayo amempa kipaji, ana nguvu yenu nyinyi. Hivyo vinne nilivyovisema akivizingatia, mimi niko hapa kuisubiri safari ya Zuchu ambayo itakuwa ni kubwa kuliko ya msanii yoyote wa kike aliyewahi kutokea Afrika. Asante sana.
Asante sana Profesa.